Mtu wa kwanza nilisema hii tabia watani mnayoifanya itakuja itawakosti. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. We mwanaume kabisa shadidi, baba wa familia, watoto wanakuuliza baba unakwenda wapi? Nakwenda mpilani. Wanakuuliza hivi baba kiingilio bei gani? Unawajibu nini? Bure.
Nimelipiwa na GSM.
Eh?
Amelipiwa.
Hapo watu washangaa, baba kumbe siku hizi maisha yenyewe kulipiwa lipiwa.
Kisugu, nyinyi mashabiki wanaposema wao, nyinyi mashabiki wa upinzani mpewe nini? Kwa sababu kwenye wiki ya mwananchi waliweka kiingilio kikubwa, mkalalamika, mkasema wanawatesa mashabiki wao. Sasa hivi wameamua kuwaondolea kiingilio, lakini bado mnaonekana mnawalalamikia.
Wataalamu wa Kiingereza wamesema kuna neno linaitwa kubalance. Waandishi wa habari, kuna neno wamesema wataalamu, nasema mna balance nini? Story. Kuna muda, kuna jambo natakiwa ufanyeje? Balance. Asiumie wa kulia, asiumie wa kushoto. Kwa hiyo sisi tukimuona wa kulia anaumia tunasema. Kwa sababu wanasema ukishangaa ngoso utakutana na nani? Ya Mfirauni, sio? Kwa hiyo tunachosema tufike mahala kuna ukweli lazima tuzungumze. Kuna tabia tukienda kuzitengeneza tutakwenda kuharibu taswira nzima ya football ya Tanzania. Sasa hivi Tanzania tuna tunzo. Sisi Simba tulikuwa wapokeaji wa ile tunzo kwa mashabiki bora, lakini ile tunzo ukiulizwa katika nchi za watu wanasema tunzo iko wapi? Tanzania. Ubora ule ulipatikana kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba wanakwenda katika uwanja wa Benjamin, unakwenda.